Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena tunaendelea kujifunza kuhusiana na masomo mbalimbali ambayo yanahusu afya yako. Kumbuka, kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, tuwasiliane kupitia namba ambazo unaziona kila siku zinapita kwenye skrini yako. Leo tumekuletea mada nyingine tena ambayo inahusu tatizo la bandama kuvimba au bandama kujaa maji. Chanzo cha tatizo hili ni nini? Dalili zake ni zipi? Na tiba yake ni nini? Fahamu kwamba watu wengi kwa hivi sasa hupatwa na tatizo hili la bandama kuvimba, huku wengine wakiambiwa bandama zimejaa maji baada ya kufanyiwa vipimo mbalimbali. Tatizo la bandama kuvimba kwa kitaalamu hujulikana kama splenomegaly. Je, chanzo cha matatizo haya ya bandama kuvimba au kujaa maji ni nini? Tazama video hii mpaka mwisho, utagundua sababu mbalimbali ambazo zinasababisha watu kukutana na tatizo la bandama kuvimba. Chanzo cha tatizo la bandama kuvimba. Chanzo cha tatizo hili ni pamoja na maambukizi mbalimbali ya vimelea vya magonjwa kama vile maambukizi ya bakteria, mfano bakteria wanaosababisha ugonjwa wa kaswende au syphilis, maambukizi ya bakteria kwenye kuta za ndani ya moyo na kusababisha matatizo mbalimbali ikiwemo tatizo ambalo linajulikana kama endocarditis na kadhalika. Kuna maambukizi ya virusi kama vile mononucleosis na kadhalika. Yapo pia maambukizi ya parasite kama vile kwenye ugonjwa wa malaria huweza kuwa miongoni mwa sababu ambazo zinachangia mtu kukutana na tatizo hili. Yapo pia magonjwa ya ini au cirrhosis pamoja na magonjwa mengine ambayo yana uwezo wa kushambulia seli za ini na kusababisha tatizo hili. Zipo pia aina mbalimbali za upungufu wa damu au anemia. Hasa anemia tunayoizungumzia hapa, tunazungumzia anemia ambayo inahusu uvunjaji wa seli nyekundu za damu, yani red blood cells RBC, kwenye hatua ya mwanzo kabisa kabla ya kukomaa kwake. Lakini pia uwepo wa tatizo la saratani kwenye damu huweza pia kuchangia sababu hii. Lakini pia tunazungumzia hapa aina mbalimbali za saratani ikiwemo aina ambayo inajulikana kama leukemia, lymphomas na aina nyingine za saratani huweza kuwa miongoni mwa sababu kubwa ambayo inachangia mtu kukutana na tatizo hili. Yapo magonjwa au matatizo mbalimbali kwenye mfumo wa uvujaji chakula au kwenye mfumo wa uvunjaji chakula kwenye seli, yani metabolic disorders, kama vile tatizo la Gaucher na matatizo mengine ambayo huathiri au hushambulia mfumo mzima wa kumeng'enya chakula. Lakini pia kuna tatizo la pressure kwenye mishipa ya veins ndani ya bandama au ini, mtu kupatwa na shida ya damu kuganda au kutengeneza clots kwenye mishipa hii ya vein huweza kuwa ni miongoni pia mwa sababu ambao kwa kiasi kikubwa hupelekea tatizo hili kwenye mfumo mzima wa damu. Yapo pia magonjwa kwenye mfumo wa kinga mwili, yani autoimmune conditions, kama vile shida ya lupus, sarcoidosis na kadhalika. Hizi ni miongoni mwa condition ambazo ukikutana nazo zinaweza kusababisha wewe kukumbwa na shida hii. Sasa mtu ambaye ana tatizo la bandama kuvimba au kujaa maji anapata dalili zipi? Baada ya kuangalia sababu mbalimbali ambazo kwa kiasi kikubwa huweza kuchangia tatizo hili, kuna ishara au dalili ambazo ukikutana nazo unajua kabisa hiki ni kiashiria kikubwa cha tatizo hili. Dalili hizo ni pamoja na mtu kupata maumivu makali upande wa kushoto karibu na mbavu. Kuna tatizo la kuhisi uzito kwenye eneo la karibu ya mbavu, kushoto juu kidogo ya kitovu na kadhalika.
Lakini pia mtu huweza kukutana na hali zingine kama hali ya mtu kuhisi kushiba hata kama umekula kidogo sana au hujala kitu. Hii ni kwa sababu bandama hugandamiza tumbo la chakula, hivyo kufanya chakula kiingie kidogo sana au mtu kuhisi kushiba muda wote. Pia kuna hali ya mtu kuanza kuonyesha dalili mbalimbali za upungufu wa damu, yaani anemia kwenye mwili wake. Mtu kupata shida ya kuvuja damu kwa urahisi zaidi, kushambuliwa na magonjwa mbalimbali mara kwa mara na kadhalika. Baada ya kuangalia hizi dalili chache, unatakiwa ufahamu pia kuna aina ya vipimo ambavyo unaweza kuvifanya ili kugundua ni tatizo gani linalokusumbua. Vipo vipimo mbalimbali ambavyo unaweza kuvifanya ili kugundua endapo una tatizo la bandama kuvimba au la. Vipimo vya kuchukua sample ya damu, yaani blood test, kufanya physical examination, kufanya vipimo kama ultrasound, CT scan au MRI huweza pia kusaidia kugundua endapo una shida hii. Sasa baada ya kufanya vipimo na umegundua kwamba una tatizo la bandama, matibabu ya tatizo hili la bandama. Tiba ya matatizo ya bandama kama vile bandama kuvimba au bandama kujaa maji hutegemea na chanzo chake kama nilivyotaja hapo awali. Hivyo basi, mfano kama chanzo ni maambukizi ya bakteria au bacterial infections, basi mgonjwa atapewa antibiotics mbalimbali kwa ajili ya kusaidia kutibu chanzo hichi ambacho kinasababisha tatizo hili. Huo ni mfano tu, lakini pia kama matibabu ya dawa yameshindikana, huduma ambayo anaweza kufanyiwa ni upasuaji kwa mgonjwa mwenye tatizo hili. Kwa hiyo utapata tiba kulingana na chanzo husika cha tatizo lako. Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba juu ya tatizo hili, tuwasiliane kupitia namba ambazo unaziona zinapita kwenye skrini yako. Utapata msaada na utakaa sawa. Endelea kubonyeza subscribe button iko chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala kama hizi kila wakati pale tunapozitoa. Tunakukaribisha. Cheers.